Labda wakati wako kuwa free, nini ambao unapenda kushughulika nayo sana?
Mi napenda, I love swimming.
Swimming.
Yeah.
Na hii baridi ya Julai umeingia kwa maji ama wanachemshanga hiyo swimming?
Hapana hiyo hapana. Sio kuwa na baridi si hakuna hiyo.
Mm. No, so Julai ikifika Julai hiyo ni ya swimming unaachana.
Hiyo una quit kidogo.
Ni heri ukutane na maji kwa soup, si ndio?
Ile ya kale.
Mhm. Mm.
Alafu napenda kuwatch series na pia local movies na pia napenda kusoma novels.
Mm. Mm. Oh, kusoma novels. Novels za Kiswahili, Kiingereza.
Zozote zile, yoyote inanifurahisha.
Mm. Specific topic kama ni ile tu general tu ukikutana.
General, nikipatana nayo inifurahishe, I'm good to go.
Mm. Mm.
Yeah.
Napenda kusoma article zote.
Mm.
Zile za inspiration, unasikia maybe mtu fulani alifanya kitu fulani. Hizo article, vitabu pia.
Mm.
Hizi za unaitwa hizi za hadithi ama inaitwaje hizi ma nini? Hizi vitabu tu za Kiswahili ama Kiingereza unapata.
Mm.
So unapata tu umeng'ang'ana nayo hivyo. So mi napenda alafu tena football.
Oh, we unasupport team gani?
Mm. Team.
Mm.
Mi ni wa the Blue Manchester City Citizens pale majuu, but hapa naenda FC Leopard kila siku.
Oh. Oh.
Kunyesha kunini FC Leopard tusiposhinda cup bado tu mimi ni FC.
Oh.
Mm.
Hiyo ni poa. And who is your ideal woman?
Ideal woman.
Yeah.
Ideal woman naweza sema ni mtu anaweza urembo, lazima akuwe sawa.
Mm.
Na you qualify kila kitu naona uko sawa.
Oh, asante.
Ni mtu ambayo pia ni futuristic. Mtu ambaye ni akifanya kitu ana consider kesho ama nini, what's the next move.
Mm.
Kila saa on toes ana consider the next. Na pia hiyo futuristic nasema ni mtu ako na vision, tuseme kitu kama hiyo. Unajua what unafanya sahi ita influence kesho ama different.
Mm. Mm. Oh.
Then vile nilisema mtu flexible can learn anything. Yani eager to learn ama ile ile flexibility.
Oh.
Usikuwe too rigid. Oh, mi niliamua nini.
No.
Mm.
Na ile dressing code, you want a wife mwenye anavaa vitenge, dress, longi, hivyo.
Mi maoni yangu kwa dressing code nasema your dress is your choice.
Oh.
Siwezi kuchagulia ati oh, sasa leo tembea na buibui, kesho tembea na dera.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo dressing code ni your choice. Na pia dressing zina depend na events yenye mnaenda. Kama unaenda swimming, huwezi sema utaenda swimming na nini apron ama nini.
Mm.
So dressing code ni yako uamue na depending on the events ama ni place yenye tunaenda.
Mm.
Hiyo sina issue nayo kabisa.
Oh. Hiyo ni poa.
Na mbona umeniogopa ama shy ama nature yako kama kawa? Unaonekana mwoga?
Ah, hapana, mi si mwoga, lakini mi ni shy girl kidogo.
Mm. Mm.
Mm.
Ama hizi macho zangu kubwa za kutishia pia.
Hapana. No.
Eh, uko single?
Yeah, I'm single.
Mhm.
I have been single for 2 years now.
Mm.
Yeah.
Mm. Labda past relationship kula alafu ukule chakula. Chakula ni yako. Sijui mbona unakiogopa. Umeniogopa, umeogopa chakula, umeogopa kila kitu leo.
Hapana.
Ah. Aha, 2 years nini ili happen?
For me, ali cheat na my best friend and I never expected that from him.
Mm.
Juu nilimuintroduce kwa rafiki yangu, nilienda na yeye kumuintroduce kwa rafiki yangu.
Mm. Mm. Mm.
I don't know what happened, ndo nikapata wana push na yeye.
Mm. Mm.
And since then nika lose interest ya being in a relationship, but now nimeamua, sahii nimeamua.
Mm. Mm.
That's why nikakuja hapa.
No, hapa perfect match.
Yeah.
Na tuseme hiyo scenario, mbona ungelaumu beshte yako?
Mm?
Ungelaumu beshte yako, unalaumu yeye sasa.
Niliwalaumu wote wawili juu my best friend and my man.
Mm.
Now you see, haileti wote wako na makosa.
Mm. Mm.
My best friend ako na makosa na huyo boy alikuwa na makosa.
Mm.
But for me, past iwe past, future iendelee.
Mm. Mm. Future iendelee.
Yeah.
Ah,
Huwa unavaa hivyo official?
mimi mi huvaa mi dressing code yangu kwa mimi ina depend na event.
Mm. Mm.
So mi huvaa official, huvaa casual.
Mm.
Yaani ina depend na events wapi nini na nini.
Oh, ni venye napenda watu wanavaa official.
Napenda watu wanavaa official.
Yeah, napenda sana. It looks good.
Masuti suti hivi ama ni ile tu kidunga tu nini uko sawa hiyo.
Ile official, ile suti like yenye una, yeah, official, kitu official. Napenda hivyo. Mm.
But so official utaenda nao kila mahali, si unaelewa pia?
Mm.
Kuna events zingine pia lazima ukuwe na jeans, sneaker hapo na t-shirt.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni ile tu napenda mtu akiwa mahali official, inakaa smart.
Nakaa smart.
Yeah.
Okay. Yeah. Mi huvaa zote official. Yaani unasema si ile predictable.
Oh.
Official nini, anything, any nini, any outfit mi huenda nayo.
Yeah. Eleweka.
Mhm.
Mm.
Any other thing ambayo ungependa?
Kitu napenda. Mi napenda kupelekwa out.
Mhm.
Yeah, napenda kujionea mambo huku nje. Yeah.
Out ile tuseme unatolewa Juja unapelekwa Thika ama out.
Out ile napelekwa, natolewa Juja, napelekwa Nakuru, naenda naona Lake Nakuru, natoka hapo napelekwa Mombasa, hivyo, yeah.
How often? Ama ni ile tu anytime any.
Ile once in a while. Unajua kuna ile una save pesa juu kila kitu ukisema every weekend unapelekwa out. It is not, si kitu poa. Mm.
Sawa sawa, mi nimeshukuru sana Jen.
Pia mimi nimeshukuru.
Nafurahia hii date na yeye.
Mm.
Hope itaenda poa. Tupange ingine, sema vile out tunaweza ongelea Mombasa ama tuongelee kule kwa Flamingo kule Naivasha.
Yeah.
Tutakuwa happy sana kwa kupatana next time.
Oh. Yeah, pia mi nimefurahi kupatana na wewe. I'm hoping utanichagua.
All went well.